Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye mwenyewe ndiye nuru samawati wal ardh, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun almisbahu fi zujaja. Ni aya maarufu ambazo ziko katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu akijizungumza kama yeye ni nur. Na wakati alipokuwa atuzungumzia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alituambia kwamba mtume pia ni nur. Laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kuhusu Uislamu, kwamba ni nur. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih, huyo yuko katika nuru ya Mola wake. Bimaana la ilaha illa Allah ukiwa nayo Muhammadur Rasulullah, basi wewe waishi katika anwar. Mola wako ni nur, mtume wako ni nur, na wewe mwenyewe waishi katika nur. Na katika jumla ya Uislamu ni hii ibada ambayo tuendelea nayo, ibada ya as-saum. Wewe tizama ibada ya as-saum namna inavyomng'arisha anaifunga kiuhakika, anaifunga vile inavyotakiwa mtu afunge. Tukiishi katika nuru za Ramadhani, lazima tutoke sisi baada ya mwezi hunu, ama kila siku ikipita katika mwezi hunu ibadilike miangaza ya nyendo njema, miangaza ya tabia njema, miangaza ya kulekea katika ibada, miangaza ya kuchukia maasiya, iwe itazidi kila leo, kwa sababu Ramadhani ni soko lenye faida, faida yake isopigiwa kima, ambapo kwamba huwezi ukatia kima kwa faida zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Al-Imamu Ali ibn Muhammad al-Habshi alayhi rahmatullah, sahib Siun, aliyezikwa Siun Tarim katika Wadi Hadramaut katika nchi ya Al-Yaman, asema katika baadhi ya kasida zake kuiambia Ramadhani, akiiambia ya sauga larbah ribhak ma tugawam bigim, e soko la faida, faida yako haitiliki kima. Huwezi ukatia kima faida zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutosheke kwamba Mola wetu ni nuru na mtume wetu ni nur, na sisi tuishi katika nur. Kwa hivyo tuteke katika jumla ya nuru zinazopatikana katika Uislamu ni hii ni asiyam. Tumtizame Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia nini katika maneno yake. Mtume alayhi salatu wasalam, tusighafilike, atuambia kwamba fi kulli lailatin min layali Ramadhan, katika kila usiku katika masiku ya Ramadhani pana mtangazaji, pana almunadi yunadi kulla laila, pana mwenye kutangaza ambaye yuwatangaza kila usiku akisema ya baghi alkhair aqbil, e mwenye kutaka khairi lekea. Hunu ndio wakati wa khairi, si wakati wa shari hunu, si wakati wa kucheza karata, si wakati wa kucheza keram, si wakati wa kwenda sijui katika majim na mazoezi, Si wakati wa kutizama vipindi visokuwa na maana. Huu ni wakati wa kuteka katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipoteze wakati kabisa. Ya baghi alkhair aqbil, ewe mwenye kutaka khairi elekea, hunu ndio wakati wa khairi. Wa ya baghi alsharri aqsir, na ewe mwenye kuitaka shari basi komeka, hunu si wakati wa shari. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tusighafilike kwamba yeye ndiye aliyetuambia mwezi hunu kwa nuru zake ziliyoko ndani yake hufungwa milango ya moto yote, haifunguliwi mpaka mwezi umalizike, na hufunguliwa milango ya pepo yote, haifungwi mpaka mwezi umalizike. Ni jukumu letu sisi kuweza kupatiliza na kuteka na kuyafanya yale ambayo yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kuishi katika nur na anwar na anwar, nuru juu ya nur ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati akimtizama mja wake anabidii katika kuyataka yale ambayo yako kwake yeye. Mwenyezi Mungu si bakhili, Mwenyezi Mungu si bakhili kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa humruzuku mtu ambaye ajua wazi kwamba huyu yuwanipinga, ajua wazi kwamba huyu haniamini kwamba mimi ni Mola muumba, ndiye niliye muumba jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, na bado Mwenyezi Mungu yuamruzuku mja kama yule, itakuwaje mtu ambaye aamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yani aishi katika hizo nur? Ikiwa Firaun al-la'in, Firaun aliyelaaniwa, aliyedai kwamba yeye ni Mungu, wakati aliposema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye huyo Mola wenu al-a'la, bado Mwenyezi Mungu yuwamfanyia wema, tena kumfanyia wema kwake wewe hujafanyiwa wema hono. Mwenyezi Mungu alimfanyia wema Firaun kwa kumpelekea mitume wawili. Mtu amepotea, Mwenyezi Mungu kutaka aongoke ampelekea mitumi, tena si mitumi wa kawaida, la, mitumi katika jumla ya mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani, Nabillahi Musa na Nabillahi Harun alayhim assalam. Na yeye ni yule aliyesema ana rabbukumul a'la. Vipi upole wake Mwenyezi Mungu kwa mtu ambaye atakuwa aweka paja lake la uso katika ardhi akisema subhana rabbiyal a'la, mtu ambaye yuamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuishi katika nuru ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kuishi katika nur, tuwe na ilaqa, mafungamano na Bwana Mtume Muhammad ambaye ni nur, laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Kuishi katika nuru kwamba tuko katika Uislamu, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi. Maana yake ni kwamba sisi tutakiwa wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitutizama sisi waja wake afurahika na sisi. Sio Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutizama basi ageuza uso wake hataki hata kutuona, bal afunga na masikio yake hataki hata kutusikiliza. Mwenyezi Mungu ni As-Sami'ul Basir, ni msikilizaji, yani asikia, ni muoni, aona. Lakini katika dunia hii pana watu Mwenyezi Mungu hataki kuwasikia wala hataki kuwaona, amewakasirikia. Bal wameandikwa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hawa yaisu min rahmatillah, hawa ni katika wale watu ambao kwamba wamekata tamaa, hawana tena tamaa kupata sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati tukimtaka naye yuko tayari kutupokea, lakini ikiwa hatuna haja na yeye basi na yeye atutizama. Ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu vile anavyonidhania. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawabadilishi watu walionayo mpaka watu wenyewe waamue kubadilika. Badilika. Mola wako ni nuru samawati wal ardh. Mtume wako Muhammad alayhi salatu wasalam ni nur, laqad ja'akum min Allahi nur. Uislamu ulionao ni nur.
Wewe waishi katika nuru pande zote tatu. Kwa nini uwe utalemewa na utashindwa na utatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na bado waishi katika magiza ya ujinga, bado waishi katika magiza ya maasiya, bado waishi katika magiza ya kukasirikiwa na Mungu, bado waishi katika magiza ya kwamba wewe huna wema wala huna akhlaqi, tabia njema kwa wenzako unaoishi nao? Pale mtu kama huyo huwa astahiki kwamba amepigwa ran. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azithibitishe hizi nyoyo zetu katika Uislamu, tubakie nao nuru kama hiyo ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, atupatie na mafungamano mema na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tuwe ni nurun ala nurin ala nur. Kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.